Ni afueni kwa zaidi ya vijana 400 kutoka eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, baada ya mhisani mmoja kupitia kwa mradi wa Elimu Bora Mashinani kujitokeza kugharamia karo yao katika vyuo mbalimbali vya kiufundi wanavyotarajia kujiunga navyo mwezi huu. Kulingana na mhisani wa mradi huo ambaye pia ni mkazi wa eneo hilo, Anderson Mabangu, amesema kuwa mradi huo unalenga kuwasaidia vijana kuendeleza ujuzi wao hasa kupitia kwa mafunzo ya kiufundi, huku akiwashauri vijana kukumbatia elimu ya vyuo vya kiufundi, hatua itakayowawezesha kupata ujuzi na kujiajiri baada ya mafunzo hayo. Tazama.
Wengi ambao wamemaliza chuo, wamefanya mtihani wao wa form 4. Kuna wengine ambao pia hawakuweza kuingia katika sekondari, shule ya upili, lakini bado kuna njia ambayo tumeamua kwamba na wao pia waweze kupata nafasi ya kujifunza, wawe na skills zao. Nimeshikana na chama cha Elimu Bora Mashinani ili tuweze kucreate awareness katika Samia, sub-county ya Samia yote. Tumeiflag off na haitakuwa ni mwisho, tutaendelea hivyo hivyo kila mwaka. So kwa wazazi wote ambao wako na watoto ambao wamehitimu kwenda katika vyuo vya ufundi, himizo langu kwao ni kwamba wakubali watoto waende katika vyuo vya ufundi kwa sababu watawasaidia.
Huko pengine ninaweza kufikia ndoto yangu ama nifikie pia azma yangu kuliko kukaa nyumbani kuendelea kukaa hapo na mzazi baada ya mzazi kunisomesha kunifikisha kidato cha nne na tena nikae hapo nyumbani na yeye. Unapotoka huko una ujuzi wa kuenda katika nyanja mbalimbali na pia kujiajiri wewe mwenyewe.
Mtoto wangu amemaliza form 4, amekaa miaka 2, sija kuwa na uwezo wa kumpeleka shule. Hakika nilikuwa na furaha ile ya ajabu, na mtoto mwenyewe pia akakuwa na furaha ile ya ajabu. Mnapoenda mujipe bidii jinsi mumeamua wenyewe ya kwamba mnaenda.
Tumefurahia ya kwamba watoto wetu wanapoenda kule watakuja kukua watu katika siku za huzuni.
Watoto ambao mnaona vile wazazi tunateseka tukimshughulikia na kutafuta njia ya kuenda kwa kusoma, tafadhali tieni bidii.